Baada ya mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kumalizika na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na aggregate ikawa 2-2 na USM Alger wao wakaweza kubeba kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuwa waliweza kufunga mabao mawili katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo basi, baadhi ya komenti za mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wachambuzi wa soka nchini Tanzania wanasema ya kwamba Yanga amejitahidi ama amekufa kiume, lakini afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye ameweza kupinga kauli hiyo akiamini ya kwamba Yanga ajafa kiume. Amesema nini? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Afisa habari wa klabu ya Simba hapa anamzungumzia Ahmed Ally ameweza kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram. Kaandika ya kwamba nanukuu, wamejitahidi nini? Wamekufa kiume gani? Wamepambana kitu gani? Yani kufungwa na timu ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye ligi yao ni kujitahidi? Kufungwa na timu ambayo kwenye mechi 21 za ligi imeshinda mechi 9 tu, hiyo ni timu ya kujisifia eti tumepambana. Kufungwa na timu ambayo ni ngeni kwenye mashindano ya Afrika ni kufa kiume. Hapo wameambulia fedheha tu, wamecheza na timu waliolingana nayo, hakuna cha kujitahidi. Ameweza kuandika hayo katika ukurasa wake wa Instagram afisa habari wa klabu ya Simba akipinga vikali kauli za mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya kwamba timu yao imejitahidi, timu yao imekufa kiume wakati imeweza kufungwa na klabu ambayo imeshika namba 10 katika ligi kuu nchini Algeria, na tena katika mechi 21 za ligi kuu nchini Algeria imeshinda mechi 9 tu. Huo ndio ushahidi wa afisa habari wa klabu ya Simba akiamini kabisa Yanga wameweza kupata fedhea. Je, kwa kitu ambacho ameweza kuzungumza Ahmed Ally kina ukweli namna gani? Ama wewe mtazamo wako ni upi? Niandikie hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.